Kutokea ndani ya dimba la CCM Liti hapa mkoani Singida. Wako hapa Walima Alizeti wa mkoa huu. Hawa ni Singida Fountain Gate Football Club, waite The Big Star. Hawa ni kikosi kinachowakilisha mkoa wa Singida kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Licha ya kutolewa kwenye michuano ya CAF kwa maana ya kombe la shirikisho hivi karibuni, lakini wamerejea nyumbani wakiwa imara zaidi. Wametoka kucheza mchezo wao uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar pale katika dimba la Manungu Turiani mkoani Morogoro na kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Safari iliyopo sasa ni kumkabili Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo unaotaraji kuchezwa Jumapili hii katika uwanja huu huu wa CCM Liti hapa mkoani Singida. Unachokishuhudia kwa wakati huu ni mazoezi ya Walima Alizeti hawa ambao tayari maandalizi yao mara tu baada ya kutamatisha kwa mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar na kuibuka na alama 3, wanarejea nyumbani, wanarejea kwenye maandalizi muhimu ya kujiandaa wakiwa katika nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Singida Fountain Gate FC wako hapa wanajiandaa kucheza dhidi ya kinara wa ligi hiyo. Namshuhudia mlinzi raia wa Kongo Bieme Karnu akiwa ana run, anapasha, anazunguka wenzake, lakini hii ni kuonyesha morali wa namna gani ambavyo wameimarika kuhakikisha kwamba maandalizi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Lunyasi unakuwa vizuri ama unakuwa sawa bin sawia. Wako hapa baadhi ya wachezaji ambao unafahamu akiwemo mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Young Africans Nizar Harfani yuko hapa kama miongoni mwa makocha wa viungo akiimarisha ule ubora wa eneo la viungo. Lakini usahau kocha wa viungo ni miongoni mwa makocha ambao wamewahi kuhudumu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokea kule nchini Afrika Kusini. Yuko hapa kuhakikisha kwamba anawacoach na kuanoa vijana hawa wakina Yusuf Kagoma, kina Pierre Kano, Deus David Kaseke na wachezaji wengine kadha kadha akiwemo Joash Onyango Ochieng. Usahau pia vivyo hivyo na wachezaji wengine kama Nicola Wadada na yeye pia yuko humu, kila kitu kikiwa sawa bin sawia. Kama ambavyo unashuhudia mazoezi haya ni maandalizi ya kuona namna gani, bila shaka ni recovery ya wachezaji hawa baada ya kutoka kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar, kuchezwa baada ya kucheza pale katika dimba la Manungu na kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuondoka na alama 3. Wako katika nafasi ya 8 kama nilivyokujuza hapo awali, wamecheza michezo minne wakishinda michezo miwili, hawajasare hata mchezo mmoja, wakipoteza wameshinda mchezo mmoja, wametoka sare michezo miwili, wamepoteza mchezo mmoja, wamefunga magoli mawili na kufungwa magoli mawili, hawana goal difference hata moja na wana alama 5 kibindoni. Hawa ni Walima Alizeti wa mkoa wa Singida, Singida Fountain Gate FC ama waite The Big Stars. Yuko hapa pia mchezaji wa zamani wa TP Englebert Mazembe Thomas Ulimwengu the Bull Striker yuko hapa, lakini hapa wapo wachezaji kama kina Chakei, sahau pia vivyo hivyo na wachezaji wengine France Kazadi Kasengu naye pia yuko hapa katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa bin sawia katika maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho wanajinasibu na uimara na ubora aliokuwa nao, kwa sababu ndio timu pekee ambayo haijapoteza mchezo kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mpaka wakati huu akiwa wamecheza raundi 4. Licha ya kutokupoteza, lakini hawajapoteza hata alama yoyote. Wastani wa ushindi wa 100% katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Yuko hapa mchezaji kama Habib Kiombo naye pia yuko hapa. Sawa kwamba amecheza pia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba licha kwamba hakuwa sehemu ya wachezaji waliokuwa wakipata nafasi mara kwa mara, lakini ndivyo hivyo ilivyo. Yuko hapa kuhakikisha kwamba anaungana na wengine wale big stars kuhakikisha matokeo yanakuwa sawa bin sawia na kuona namna gani ambavyo anakwenda kuonyesha uimara katika mchezo huo unaofuata dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sahau pia ni timu ambayo ina mchezaji kama Kagere ambaye pia amewahi kuhudumu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba tangu nimeanza kutazama hapa sijaiona sura ya Meddie Kagere kama yupo sehemu ya wachezaji hapa walioko mazoezini. Bila shaka hayupo Meddie Kagere, lakini pia vivyo hivyo yuko hapa Hamad Waziri, moja ya walinzi ambao Ni imara kwelikweli katika kikosi cha Singida Fountain Gate FC. Pia vivyo hivyo yuko Gadiel Michael Kamagi Mbaga, nyota aliyecheza kwenye klabu zote kubwa za taifa hili la Tanzania, kwa maana kwamba ameanzia Azam Football Club, akaenda Young Africans Sports Club na baadaye Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya hapo amehamia kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate FC. Timu zake nne tu ambazo amecheza kwenye madaraja makubwa zaidi. Kiwango bora ambacho wengi wanakitafsiri amewahi kukionyesha ni kati ya kikosi cha Azam na Young Africans, ndiko ambako alikuwa bora kwelikweli, hususan alivyokuwa kwenye kikosi cha Young Africans, na baada ya hapo pia hata kwenye usajili wake wa kutoka Young Africans kwenda Wekundu wa Msimbazi Simba kukawa na mambo mazito kwelikweli, kukawa na udenguaji wa hapa na pale. Unajua tena ukishakuwa bora basi lazima uone namna gani unaonyesha uimara kwa mabosi zako. Mpaka wakati huu ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kwa maana ya kwamba msimamo jinsi ulivyo, Wekundu wa Msimbazi Simba nimekujuza kwamba wanaongoza wakiwa na alama zao 12. Awali nimekuambia kwamba ndio Simba ndio timu pekee ambayo haijapoteza mchezo. Kumradhi, Azam FC pia haijapoteza mchezo wote, ila imepoteza alama 2 kwa kutoka sare kwenye mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hivyo Azam ana alama 10, Dar es Salaam Young Africans katika nafasi ya tatu ana alama 9 baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Ihefu. Wakati Mashujaa katika nafasi ya 4 wamecheza michezo mitano, wenyewe wana alama zao 8. Halafu KMC wenyewe michezo minne wana alama 7. JKT Tanzania wana michezo mitano katika nafasi ya sita wana alama 7. Ihefu kwenye nafasi ya saba michezo minne wana alama 6. Singida Fountain Gate michezo minne katika nafasi ya 8 wana alama 5. Wanafuatiwa na Dodoma Jiji Football Club wenye nafasi ya 9 michezo minne alama 5. Sambamba hivyo wakiwa wamepishana magoli ya kufunga na kufungwa. Singida hana goli hata moja kwenye goal difference, lakini Dodoma Jiji akiwa yeye anadaiwa goli moja. Kwa hivyo ndio maana Singida iko juu yake pale. Nafasi ya 10 Kagera Sugar akiwa amecheza michezo mitano na alama 5, vivyo hivyo akiwa anadaiwa magoli mawili. Tabora United michezo minne alama 5, anadaiwa magoli mawili. Geita Gold katika nafasi ya 12 michezo minne alama 4. Namungo katika nafasi ya 13 michezo mitano alama 3. Mtibwa Sugar nafasi ya 14 michezo minne alama 2. Coastal Union wanasikitisha katika nafasi ya 15 wakiwa na michezo minne na alama 2. Tanzania Prison waliotoka kupokea kipondo cha hali ya juu kweli kweli kutoka kwa Lunyasi hapo jana cha magoli 3-1 wanaburuza mkia kwa masikitiko makubwa kweli kweli wakiwa na michezo minne na alama 1 kibindoni. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mazoezi ya kikosi cha Singida Fountain Gate FC ambao wenyewe sasa maandalizi yao ni dhidi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambavyo hivi tunavyozungumza tayari wenyewe Simba wameshafahamu wanakwenda kukutana na nani kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa katika kundi C, wakiwa katika kundi B ama kundi baba, ambapo wako katika kundi ambalo ingekuwa kwa msimu uliopita kauli mbiu walioitumia Young Africans kwenye kombe la shirikisho, basi ingewezekana pia Wekundu wa Msimbazi Simba wakaitumia hii ile ya Alkisasa Haq, kwa maana kwamba kila aliyepo kwenye kundi lao wamewahi kukutana naye, na bahati mbaya kati ya hao wote waliowahi kukutana amewapa kipondo. Wamekutana na Wydad, usahau ni majuzi tu miezi 6 iliyopita wamepoteza kwenye hatua ya robo fainali dhidi ya Wydad Athletic Club Casablanca. Wanakutana pia na ASEC Mimosas. Unaikumbuka ASEC ile ya kina Stephane Aziz Ki iliyomfunga Simba nje ndani, wapo pia kwenye kundi B. Lakini unaifahamu Jwaneng Galaxy ambao hawa kwa masikitiko makubwa kabisa, kumbukumbu muhimu zinakumbusha namna gani ambavyo Lunyasi alishinda ugenini magoli mawili akaja kutolewa nyumbani kwenye mchezo ambao walipoteza magoli 3-1 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hapa Al-Qisas Haq. Singida usahau kwamba kwenye michuano hii ya Afrika kama iwapo angefanikiwa kumtoa Future Stars basi ingekuwa na wenyewe pia wanamfahamu mpinzani wao, lakini hali si hali. Katika msimu wa kwanza wameshindwa kuingia kwenye hatua ya makundi, wamekomea kwenye hatua ya kwanza ya michuano hiyo, na sasa kama ilivyo basi wanasubiri mwendelezo pengine kwa msimu ujao kama watafanikiwa kwenda kwenye hatua nyingine ya michuano hiyo ya kimataifa. Lakini wakati huu ni maandalizi kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, tayari kuhakikisha namna gani wanasaka alama tatu dhidi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao Simba wanakuja.
Imara kweli kweli chini ya mwalimu wao Roberto Oliveira Robertinho ambaye mpaka hivi sasa hajapoteza mchezo wowote tangu ametua kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa msimu uliopita. Kumbuka alitua Tanzania msimu uliopita na rekodi yake ni kucheza michezo mitano akishinda michezo 13, suluhu ya michezo miwili, lakini pia hakufungwa mchezo wa aina yoyote. Huyo ni Roberto Oliveira Robertinho, raia wa Brazil anakinua kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Atakuwa na mchezo wa namna gani baina yake na Singida Fountain Gate? Tuisubiri saa 10 jioni ya Jumapili ya weekend hii. Na Haji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango.